Mchezo wa kwanza wa kundi D ambao ndio ulioanza kuchezwa kwa siku ya hiyo jana, ambako kundi D itafahamu ziko timu zipatazo nne ikiwemo Simba wakilishi pekee kutoka Tanzania kunako kombe la shirikisho, lakini pia RS Berkane kutoka pale Morocco wakicheza na timu kutoka Ivory Coast kwa maana ya ASEC Mimosas. Gendarmerie ambao na wenyewe pia walicheza dhidi ya RS Berkane wakafungwa goli 5-3 kwa mchezo mmoja ukitoa magoli 8 huku wa Simba ukitoa magoli 4. Kwa hiyo mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, lazima upite pite mtandaoni kuona ni kitu gani nini na ni kitu gani pia ambacho kilikuwa kinachukua nafasi katika maeneo hayo, kuweza kufahamu kwa kiasi kikubwa namna ambavyo reaction na pambano lenyewe lilivyokwenda kwa dakika zote 90. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa unaweza ukaliambia kitu hicho. Simba ikiwa inaongoza goli 1-0 kipindi cha kwanza, lakini kuna kitu ambacho wanakifanya kinawasaidia ASEC Mimosas, wakajenga pia mashambulizi taratibu na ASEC wanakuwa na nafasi ya kujiorganize kivipi, na kipi kinafuata. Unaona wanapiga pasi nyingi za nyuma, kitu ambacho pia kilikuwa kinaleta matumaini ya kuona kama ongeza kusawazisha. Ndicho ambacho kipindi cha pili waliweza kukifanya. Simba ilikuwa inakosa quality katika wachezaji waliopo nje maybe na ndani na kutoka kwa Pape Sakho, unategemea aingie winga mwingine wa timu icheze kwa mtiririko ule ule, mawinga wawili ambao pengine wangesaidia ku sketch ama kutengeneza ile defense line. ASEC wameingia ama anaingia Mzamiru Bwalya anakuwa invited ama hii inaweza pia kuwa shida kwa Simba katika shavu ambalo kwa kiasi kikubwa ungeweza kuiona hiyo, lakini unatazama mwenendo mzima wa mchezo, goli 3-1 kwenye scoreboard ni ushindi mnono, lakini katika takriban dakika 75 ASEC Mimosas walikuwa na furahia kulinda. Simba walikuwa hawafanyi mambo ya msingi kama pressing, kujenga mashambulizi ya haraka, walicheza taratibu sana na ASEC Mimosas walikuwa wanajiorganize kwenye eneo lao. Huo ni pasi ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaweza ikawa na madhara, lakini katika dakika 15 za mwisho walikuja kulazimisha pia vitu kutokea na ndipo magoli mawili yakapatikana na kutengeneza nafasi kadhaa. Kuna faida kubwa ya kufanya pressing kwa sababu unaweza kupokonya mpira katika zone ya mpira tofauti na kumwacha mpinzani akusogelee kisha ureact. ASEC Mimosas wangeweza kuondoka na alama kama Simba wasingeinua vichwa vyao. Performance ya Simba bado inafikirisha kidogo, wanahitaji kufanya maboresho makubwa kwa sababu kama wanacheza kama wanavyocheza kwenye dakika 75 za mwanzo, basi kutakuwa na maswali mengi sana katika mechi zao za ugenini. Always performance nzuri ya nyumbani na kujengea confidence ya kupambana ugenini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ungeweza kushuhudia na kuona Simba ilimkosa Lwanga, double pivot ya Kanuti na Mkude inafanya walinzi wafikie kirahisi, hawako solid sana kwenye mid wasipokuwa na mpira. Mkude ni holding na Kanuti ni box box, Tadeo ni defensive midfielder. Tofauti iko hapa, Tadeo anazuia zaidi kuwazidi Kanuti pamoja na Mkude. Kwa hiyo utaona ni mchezaji muhimu huko tunakoelekea, tofauti ya kile ambacho pia kinaangaliwa kwa jicho la haraka haraka na kwa kiasi kikubwa kuweza kuona utofauti ambao unaweza ukapatikana kwa maana kwenye michezo kadhaa ambayo imekuwa ikifanyika kwa siku za hivi karibuni na mengine tofauti tofauti. Matokeo makubwa kwenye mechi kubwa, mashindano makubwa kwa timu kubwa. Simba wameshinda mechi kwa ukatili na uzoefu zaidi katika wakati ambao ulianza kuwa mgumu, hasa mara baada ya kusawazishiwa bao ambalo lilikuwa tayari wamelitangulia katika kipindi cha kwanza likipigwa bicycle kick na Pape Ousmane Sakho. ASEC mara baada ya kusawazisha bao walichangamka na waliamini mechi imeisha. Congratulations kwa benchi la ufundi la Simba waliojua kubadili mwenendo wa mechi in game, interceptions na reaction. Katika wakati ambao timu imekosa majibu ndani ya kiwanja, mwalimu anafanya mabadiliko yanayokwenda kumaliza mechi. Baadhi ya walimu huamini substitution ni kumaliza, lakini kwa makocha huamini sub, mbinu mbadala. Bravo Pablo Franco Martin. John Raphael Bocco aliingia muda ambao timu inapoteza mawasiliano kiuchezaji. Hakuingia kufanya ama kufunga ball, aliingia kuipa matokeo timu.
Alikimbia kwenye njia ngumu na krosi zake zote zimetoka kwenye maeneo yasiyotarajiwa. Huyu ndiye mchezaji wangu bora kwa mchezo huo. Kosa moja, adhabu moja. Stephen Aziz Ki alikuta mpira unaokosewa na Onyango akafunga kimzunguka Enoka. ASEC wamepoteza mechi, lakini kijana huyu alikuwa na mchezo mzuri. Jezi namba 10 Peter Banda amecheza mechi kubwa yenye matamanio na matarajio makubwa sana. Ameyashinda, amefunga goli na kupiga pasi kabla ya pasi ya bao. Aliendelea kupata nafasi, ataimarika na kuipa faida zaidi timu. Shomari Kapombe amefunga penati ngumu zaidi msimu huu katika wakati ambao wachezaji 10 wanaigopa penati, yeye akabeba jukumu. Hiyo ndio maana ya uzoefu. Kando penati leo amecheza vyema mno sana Shomari Kapombe ukitazama mchezo. Lakini Attohoula Yao ni beki wa kisasa wa pembeni, wamefunga, lakini upande wa kulia ASEC ilikuwa ina kila kitu kwa kijana huyu aliyehudumu kama winga wa jezi namba 5. Iko hivi: Yusuf Mhilu, Inoki Inonga Banga, Baka Mkude na Kolibali Salif walikuwa bora sana uwanjani. Mwalimu wa Simba amsaidie Pape Ousmane Sakho kujua kuachia mpira haraka kama njia ya kumuondoa kwenye majeraha ya mara kwa mara, vinginevyo mchezo wake utawatamanisha mabeki kumfikia sana mguuni. Simba imeshinda sababu ya class na positive mentality ndani ya kiwanja, na karai la mpira linaendelea kutoa sehemu salama ya mpira wa Simba wa Salam, ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa haraka. Lakini mara baada ya kumalizika kwa ama kabla ya mchezo huo, Haji Sunday Manara aliandika shutuma kadhaa ambazo baadhi ya wachambuzi pia wameweza kuzipitia na kuweza kuona, lakini kwa kiasi kikubwa pia ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini vyovyote vile ndio ambayo mambo yalikuwa yanachukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa yalikuwa yana mwenendo wa tofauti na kuweza kuona kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi katika engo hiyo, na hilo ndilo ambalo lilikuwa likitazamwa na watu wengi zaidi kwa kiasi kikubwa, akiwa ameandika masuala kadhaa ambayo ni kama shutuma na mwenendo usio kuwa wa kawaida kwa maana ya